Ndugu zangu, katika historia ya taifa la Marekani tangia kuanzishwa, Wamarekani hawajawahi kupigana na taifa lenye uwezo wa kuzalisha silaha zake. Mataifa yote Marekani amepigana nayo yalikuwa ni mataifa ya kununua silaha au kuomba silaha. Nadhani umenielewa hapo. Sijui akina Libya, akina Vietnam, sijui akina nani, huko kote Marekani. Sijui alikuwa anaigiza au anafanyia testi ya silaha zake. Sasa hivi ndio Marekani anapigana na mtu mwenye uwezo sawa na yeye. Watu wengi hawajui kilichomkimbiza Marekani kwenye vita na Urusi. Sababu kubwa kabisa iliyomkimbiza Marekani kwenye vita na Urusi ni Urusi kuzalisha silaha nyingi kuliko Marekani. Hiyo ni ala mbaya sana kwenye uwanja wa mapambano. NATO nzima haiwezi kuzalisha silaha kama Urusi. Sasa tuje kwa kesi ya Iran. Iran sio mfupa mdogo ndugu zanguni. Iran sio mfupa mdogo. Wote tuliolelewa kwenye hizi Wikipedia na movie za Wamarekani tumedanganywa vitu vingi sana. Hata kwenye ile waliita sijui Six Days War ya Israeli kuwapiga Waarabu, ile ilikuwa sio vita. Ni Waarabu waliuzana wenyewe kwa wenyewe tu. Vita ndo hii Iran anaionyesha dunia. Jana niliwapa taarifa ya Iran kuidondosha ile ndege vita ya Marekani. Taarifa zikawa zinachanganya ni F-15 au F-35. Lakini CENTCOM walikataa na nikawapa na ule ujumbe wao kwamba Iran ni baba wa kudanganya. Lakini baadaye CENTCOM wakakubali. CENTCOM wakawa wanamtafuta rubani wao, ikadondoshwa ndege nyingine tena. Acha ile niliyokupa taarifa jana, imedondoshwa nyingine tena na ikadondoshwa na helikopta. Sasa Iran wametoa taarifa gani? Hii taarifa ya Iran ni hatari zaidi. Ngoja nikuchezeshee afu nikwambie maana yake.
به دنبال ادعاهای.
Following false claims by the U.S. president about the complete destruction of Iran's air defense system, an American hostile fighter jet was shot down in central Iranian airspace by a newly developed advanced aerospace defense system operated by the IRGC.
Kufuatia kauli za uongo za rais wa Marekani kusema kwamba wameshaharibu mfumo wote wa anga wa Iran, Wairani wamedondosha ndege ya adui kwa kutumia mfumo mpya wa anga wa Iran, newly developed air defense. Tafsiri yake ni nini? Urusi wakati anapigana na Ukraine alikuwa anazalisha silaha mpya na kuwaonyesha NATO. Tunakumbuka issue ya Oreshnik, maanake kuna experiment zilikuwa zinafanyika, ikabidi Warusi waonyeshe NATO kwamba mnachotaka kukifanya mimi naichi, muwe makini. Tafsiri yake ni nini? Taifa liko vitani alafu linazalisha silaha mpya. Sasa njoo kwa Iran. Huu ujumbe lazima kwenye idara ya masuala ya vita ya Marekani lazima wadiscuss kama wana akili nzuri kwamba tunapigana na mtu ambaye bado viwanda vinafanya kazi, vinazalisha silaha kadri vita inavyoendelea. Huyo sio adui wa kawaida. Jipange. Manake kama kuna silaha adui alikuwa anaitumia akaona haiendi inavyotaka, anaweza akaimodify na akaja kukushambulia. Sijui inaeleweka. Tofauti na yule wa kununua. Unajua mnunua silaha hajui hata atoe maelezo gani ili kupata silaha bora. Lakini engineer, unajua maana engineer ni designer, eh? Kwamba kulingana na hali ya vita inavyoendelea, mainjinia wana uwezo wa kudesign silaha bora kulingana na hali ya vita inavyoenenda. Sijui inaeleweka. Ndugu zangu, hii kauli sio ya kawaida kwa wenye akili kubwa. Ndugu, mko vitani alafu mnazalisha silaha bora tena, ambao mmesahau alichosema Trump na waziri wake wa vita kuhusiana na kulitawala anga la Iran. Nikukumbushe kauli zao zilikuwa ni hizi.
I hope all the folks watching understand what uncontested airspace and complete control means. It means we will fly all day, all night, day and night, finding, fixing, and finishing the missiles and defense industrial base of the Iranian military.
We've done all of it. Their Navy is gone. Their Air Force is gone. Their missiles are just about used up or beaten.
Umesikia eh? Kwamba anga la Iran watalitawala. Nikurudishe nyuma kidogo. Vita ya Marekani na Iraq, Afghanistan au hata kwa Maduro. Kumbuka hizo ni nchi zenye kama udemokrasia fulani. Kwa hiyo unaweza ukapandikiza cha wako wakafika kule Military base wakazimazima hizo ya defense za kununua, boom, mkaingia mkafanya ya kwenu. Sio Iran wewe. Iran ni sakiti nyingine kabisa. Yaani unavyowaza Iran, waza hata aliens ambao hawaishi dunia hii. Hebu kuwa na hiyo picha. Iran imebadilisha mfumo wa mapambano wa dunia yetu. New warfare ambayo ni drone and missile, makombora na drone. Mfumo wa mapambano wa zamani ni sijui ma artillery, ma tanks, yani ma vifaru, makombora fulani hivi ya kurusha, sijui. Dunia inakoelekea mfumo wa vita utakuwa kama vijana wanaochezaga hizi PlayStation. Wamekaa ndani kwao wanacheza, unaona vijana wanachezaga hizi PlayStation za vita, ndiko dunia inakoelekea. Nani injinia wa huo mfumo wa vita? Iran. Tusisahau kumpa sifa yake. Kumbuka hizi ndege zote zinazodondoshwa ni mazingira ya HORMUZ. Tafsiri yake ni kwamba Marekani alikuwa anacheza kamari kama anaweza akaufungua mfereji wa HORMUZ peke yake. Umeona eh? Yaani kuna kama kakamari fulani hivi Marekani alikuwa anajaribu hivi, naweza nikafungua hiyo HORMUZ mwenyewe kweli. Zishatafuna ndege mbili, tatu pamoja na helikopta. Tafsiri yake nini? HORMUZ ni ya Wairani. Sitaki niongee maneno mengi. HORMUZ ni mali ya Iran na Iran ataicontrol HORMUZ. HORMUZ ni shingo ya dunia. Tulidanganywa sana. Tulidanganywa sana na Wairani wameshagundua. Wafikiri Wairani hawakusanyi data kwamba hali ya dunia ya uchumi ukoje, na wao wanakandamiza pale pale. Sasa katika hii hali ngumu ya kiuchumi duniani, kila mtu anapambana na hali yake. Yes, achana na hizi ngonjera unazoimbiwa kwenye vyombo vya habari, tuta tuta, hakuna cha tuta. Linapokuja swala la njaa, kila mmoja anapambana anavyojua. Sasa Ufaransa amejiunga na Urusi na China kwamba HORMUZ hatuwezi kuifungua kwa nguvu. HORMUZ lazima tuiheshimu Iran. Nikiongea hivyo utasema naisifia Iran. Msikilize rais wa Ufaransa alichokisema.
D'abord, il y a des gens qui défendent.
That has never been the option we have chosen, and we consider it unrealistic. It is unrealistic because it would take an endless amount of time and would expose all those passing through this strait to coastal threats from the Revolutionary Guards, who have the means to do so, as well as to ballistic missiles and all sorts of other risks.
Tous ceux qui iraient au travers de ce détroit, des risques.
Umesikia eh? Kwamba endless war. Hii ni vita isiyokuwa na mwisho. Kwa nini ni vita isiyokuwa na mwisho? Unapigana na watu wenye uwezo wa kuzalisha silaha. Katumia neno endless war, vita isiyokuwa na mwisho, na hatutaweza kuishinda. Unaona wanaojitambua wanavyoongea vizuri eh? Mbona Ulaya akili zitakaa vizuri. Sasa kumbuka kwenye Baraza la Usalama la Kimataifa UN, kumbuka UN ni ukumbi wa maigizo, hakuna kitu kinachofanyika pale. UN ni ukumbi wa maigizo, ngonjera zile. Ambaye anakalia kiti cha Baraza la Usalama la Kimataifa, kumbuka ile ni rotational seat, ni kiti cha mzunguko, alikuwa ni Bahrain. Kumbuka Bahrain ni kule kule Iran anako kuchafua. Sasa lengo la Bahrain, kwa sababu ana akili za kushikiliwa na Marekani, alikuwa anataka kuirali dunia waifungue HORMUZ militarily, kijeshi. Yaani dunia nzima iungane, kwa sababu nimeshawaambia HORMUZ ni shingo ya dunia, watumie nguvu kufungua mlango wa HORMUZ. Urusi, China na Ufaransa wakatia vito. Alafu kumbuka hao wote ni wenye permanent seat, ni wenye viti vya kudumu kwenye Baraza la Usalama. Hawa ni wale wakitaka jambo lao hawatakagi mambo mengi. Wakamwambia Bahrain, wewe una akili nzuri kweli wewe. Ufungue HORMUZ militarily kwa style gani? Yaani ukisema tuifungue HORMUZ militarily, vigorofa vyote vya Dubai, Uarabu, Saudi Arabia vyote vinadondoshwa. Ni kuharibu Waarabu wote. Kwa hiyo kitu hakiwezekani. Sasa baada ya Ufaransa kama anawageuka watu wa Ulaya na NATO kwa ujumla, nadhani mmeona hii dharau TRUMP ameiposti, ameongea kabisa kumdharau TRUMP kwenye ule ugomvi wake na mke wake, mnaokumbuka. Unajua TRUMP amelelewa kijiweni. TRUMP ni mtoto wa tajiri lakini amekulia maskani maskani. Watu wanaongea vitu serious, analeta masiara. Issue ya mke wa Macron na masuala ya HORMUZ yanahusianaje? Yaani mke wa Macron na haya masuala ya kimataifa yanahusianaje? Au ugomvi wa Macron na mke wake unahusianaje na haya mambo? Kwa mtu ambaye hakusikia hii dhihaka ni hii hapa, sikiliza hapa.
Then I call up France, Macron, whose wife treats him extremely badly. And he's still recovering from the right to the jaw. And I say, Emmanuel, We'd love to have some help in the Gulf, even though we're setting records and knocking out bad people and knocking out ballistic missiles. We'd love to have some help. If you could, could you please send ships immediately? No, no, no. Cannot do that.
Trump alikuwa anamdhihaki Macron kulingana na ile video iliyovuja mke wa Macron akimsukuma Macron. Hoja hapa ni kwamba watu wako serious, maisha ya watu wanaumia duniani, alafu Trump analeta masiara. Siku zote vita ikienda ndivyo sivyo, upande unaoshindwa unaanza kugombana wenyewe kwa wenyewe. Tumeona kwa Zelensky alivyowafukuza baadhi ya majenerali wake, imehamia kwa Marekani. Mimi nilikuwa sijui, kumbe mpaka sasa Trump ameshawafukuza majenerali 12 kuhusiana na hii vita yake na Iran. Majenerali 12 nilikuwa sijui. Sasa mtu atajiuliza wamejuaje? Kuna mtu amefukuzwa ni mkubwa sana, ndio watu wakaanza kusema hivi, mpaka sasa hivi rais ameshafukuza majenerali wangapi kulingana na mwenendo wa hii vita. Nikusomee aliyefukuzwa na ikabidi watu waanze kuulizana kwa nini. Breaking Pete Hegseth. Pete Hegseth huyu ni waziri wa vita. Kumbuka kwa wenzetu hawahitaji tena waziri wa ulinzi, wanasema waziri wa vita, sijui anamtisha nani. Sasa kumbuka maamuzi ambayo anayafanya Pete Hegseth, maana yake ameshapewa oda na rais. Pete Hegseth has fired two more generals, David Hodne and William Green Jr., alongside Army Chief of Staff Randy George per Reuters. Chief of Staff unavyomfukuza ni kama unaharibu utaratibu mzima sasa wa kazi. Hapo ndio watu ibidi wajiulize, kama unamfukuza mpaka Chief of Staff, kuna kitu gani kinachoendelea ndani ya Pentagon? Mambo yamekwenda ndivyo sivyo. Wanashindwa kuuvaa uhalisia kwamba Marekani katika historia yake haijawahi kukutana na mpinzani anayezalisha silaha zake. Wote wangekuwa na hiyo akili kichwani mwao, wangeiheshimu Iran, kwa sababu akili zao zimetengenezwa zilivyotengenezwa na Wayahudi kwamba tukiingia tutafanya hivi na hivi na hivi tayari, acha wale jeuri yao. Kwa hiyo so far Trump ameshafukuza majenerali 12 kulingana na mwenendo wa vita. Mwenendo ungekuwa unaenda vizuri angefukuzana, si wangekuwa wanajipongeza wanapojipongeza. BBC wamesema Hegseth says Hegseth asks US Army's top general to step down. Army top general to step down. Mambo yanakwenda ndivyo sivyo. Marekani katika historia yao hawakuwahi kukutana na mpinzani anayezalisha silaha zake mwenyewe. Iweke kichwani mwako, uahadisie na hao shabiki maandazi wa Marekani. Kilichomkimbiza Marekani na kwa Urusi ni Urusi kuwa na uwezo wa kuzalisha silaha bora na nyingi mwenyewe. Marekani sio kampiga Vietnam, Marekani sio kampiga nani? Kampiga nani wewe? Hakuwahi kukutana na mpinzani wa kweli. Kwingineko imebidi vyombo vya habari vya Marekani vianze kubadilisha stori zao kuhusiana na uwezo wa Iran. Kumbuka Trump ameshaimba sana, tumeshamaliza kila kitu, tumeshamaliza kila kitu. Kwa inabidi sasa vyombo vya habari vianze kutafuta story kidogo za kupunguza uongo wa viongozi vyao. CNN wanasemaje? Exclusive, US intelligence assesses Iran maintains significant missile launching capability, sources says. Mmeharibu kweli launcher nyingi. Je, kwenye viwanda vyao huko chini ya ardhi hawazalishi launcher nyingine? Hicho kitu watu sijui kama vile hawajiulizi. Sawa, mmeharibu kama launcher milioni 1. Je, kama kuna milioni 2 zilizo chini ya ardhi? Yaani Iran ina sijui Marekani anawaza kama vile anapigana na Iraq. Anawaza kama vile sijui anapigana na Venezuela au Afghanistan. This is super power. Iran ni super power, mtu anayezalisha silaha zake mwenyewe. Kama ulinyonga Iran kiuchumi haikufa, simply ni super power. Umeinyonga Urusi kiuchumi, umeumia mwenyewe. Sasa tusemeje? Superpower wana vitu vyao wenyewe, wana dini zao, wana utamaduni wao, hawana demokrasia yenu, hawana dini yenu, unawaingiliaje yani? Superpower na vitu vyao unique. Shida ni kwamba unajua Marekani, ukitaka kuielewa Marekani ni zao la Ulaya na Ulaya ni zao la Roma, Roman Empire. Kidogo muwe na akili ya kurudi fasta fasta nyuma. Marekani imetoka wapi? Ulaya. Ulaya, Roman Empire. Sasa Persian sisi hatuijui. Kuna watu walikuwa wanaitwa Persian Empire. Ukirudi nyuma huko unapata akina Nebukadnezar, sijui mpaka kwenye Biblia tumewasoma. Hicho kitu hatujui, alafu watu wanalinda utamaduni wao.
Ndugu zangu, utamaduni ni kitu kikubwa sana, na wasi wa Tanzania wajue power ya utamaduni na tupambane tutrace utamaduni wetu tuishi. Huu utamaduni wanaume wa sasa hawajijui kama ni mwanaume na mwanamke wa sasa hajijui kama mwanamke. Watu hawajui tunachofanyiwa mashuleni, tunavyofanyiwa mashuleni huku mavyuoni. Mtoto wa kiume anaandaliwa kuwaza kama mwanamke na mtoto wa kike anawazwa kuwaza kama mwanaume. Sijui umenielewa? La kike linatrainiwa kuwa kama la kiume na la kiume linatrainiwa kuwa kama la kike. Unakuwa na kizazi hapo. Mtu ataniambia tupe mfano hai. Ni kitu gani kinachoendelea Marekani? Trump akiongea huwa akumbushiwa Amerika kwamba sihitaji michezo ya wanaume na wanawake kwa wakati mmoja. Yaani kuna sports activity, michezo ambayo inachanganya wanaume na wanawake ndani ya Wamarekani, lakini sio kwetu. Wakati sisi tunajua mpira wa wanaume unakuta ni wanaume tupo wanacheza, mpira wa wanawake utakuta ni wanawake tupo wanacheza. Ndivyo tunavyojua kwenye jamii zetu za Kiafrika huko. Lakini kwa Marekani utakuta kuna mchezo sports activities unashindanisha mwanamke na mwanaume. Biology yenyewe inatuambia mwanamke na mwanaume ni viumbe wawili tofauti. Lakini siasa, demokrasia, haki sawa zinakuambia mwanamke na mwanaume ni sawa. Watanzania, kuna vitu vya kujifunza kwenye ulimwengu ambao unaurudi kwenye uhalisia wake. Unajua vitendo vya Trump kuposti hizi video zake za kuonyesha kama vile Marekani inashinda kwenye hii vita ndio vinafanya dunia iipende zaidi ya Iran. Kwa nini? Kwa sababu ya sehemu wa Marekani wanavyoziharibu haribu wakishirikiana na Israel. Kwa mfano, tukio la mwisho ambalo dunia inalaani sana ni kitendo cha Trump kulipua daraja, na aliposti kwenye mtandao wake wa Truth Social na akaweka maneno haya hapa: "The biggest bridge in Iran comes tumbling down, never to be used again, much more to follow. It's time for Iran to make a deal before it's too late and there is nothing left of what still could become a great country. President Donald J. Trump." Huyo ni rais wa nchi anajigamba kwa kuharibu miundombinu ya raia. Daraja halikuwa military target. Sasa kwa sababu hili ni kosa kubwa na dunia imereact kwa sababu haikuwa ni military target, ikabidi chawa wa Ikulu, huyu ni chawa, akasema hivi, ili daraja lilikuwa linatumika kusafirisha sijui makombora na nini. Ngoja nikusomee, nitakusomea hapo. Watu wakamjibu wakamwambia, daraja rais wako analojisifia ameliharibu lilikuwa bado linatengenezwa, alikuwa halijakamilika. Kwa hiyo wewe na unayemtetea rais kama vile unahisi wote ni wajinga. Ndugu zangu, ndio maana nawaambia dunia ya leo hakuna kitu chepesi kupata kama habari. Nikusomee huyu chawa wa rais anayepambana kumtetea rais wake kwa ujinga wake mwenyewe. Kwa sababu Trump angeweza akanyamaza tu kwamba labda ni makosa ya makamanda wake na nini, lakini anajigamba kama vile ni jambo la kishujaa kuharibu miundombinu ya raia. Nikusomee huyu chawa alichokuwa anakisema. A US official tells me the bridge was attacked because it was used by the Iranian armed force to try to secretly move missiles and missile parts from Tehran to launch sites in western Iran and for giving logistic support for Iran military in Tehran. Kwamba daraja lililipuliwa kwa sababu lilikuwa linatumika kijeshi kusafirisha makombora na vifaa vya makombora sehemu za magharibi, si ndio? Sachawa akajibiwa, "The bridge was not open because it is still under construction. War propaganda has never been so lazy." Daraja bado linajengwa, halijakamilika. Unatuambiaje daraja lilikuwa linapitisha makombora? Hiyo ndiyo inafanya watu wengi inabidi waitetee Iran. Sasa Iran wamesemaje? Irani, ndugu zangu, mimi Irani kuna namna wanapigana, nyie mngekuwa mnaelewa tu. Jana kuna mchambuzi mmoja alikuwa anahojiwa sehemu, alinifanya mpaka nimtukane yule ambaye alikuwa anamhoji yule mchambuzi. Yaani yule anayemhoji mchambuzi anahisi kama vile Wairani wabaya sana katika kulipiza. Yaani haoni kwamba Wairani wamechokozwa. Yeye ana yani ndio maana mimi hizi redio sizipendagi hata kuongea nazo, sijui redio sijui TV. Kwa sababu tayari wao na upande wao wanaoutetea. Yaani hawakumbuki kwamba mwanzilishi wa ugomvi ni Israel na Marekani. Wanainyoshea kidole Iran inayojitetea. Iran wanapigana existential war, vita ya uwepo wa taifa lao, kuliko taifa lao litawaliwe Kuliko taifa lao demokrasia ingie, Waarabu wote watachomwa moto. Angalia mkwara wa Iran waliotupa kulingana na daraja lao sasa. Iran's Fars News Agency identify multiple bridges in Kuwait, Saudi Arabia, Abu Dhabi and Jordan as possible targets for Iran's military action. Wewe kwa akili yako unafikiri inabidi Iran alipize kwa nani? Kwa sababu hao wote ndio waliomkaribisha Marekani kuistadi Iran. Kwa hiyo wajiandae kwa malipizi. Kuna madaraja yatatobolewa tobolewa kama daraja lao lilivyodondoshwa. Sasa Iran akilipiza anaonekana mbaya kwa baadhi ya waandishi wa habari na sijui nini au kwenye hizo TV zenu, sijui mnakuwa mna akili gani? Basically mmeprogramiwa huko mashuleni, kwa sababu mfumo wetu wa elimu, mtu kama anasomea habari, wherever unasomea, you are be programmed to think like American, to think like UK people, to think like the Western, kwamba Ukristo ni mzuri, ushoga ni mzuri, mke mmoja mme mmoja, you know, the delusional, vitu vya kusadikika havipo, ndivyo tunavyojazwa mashuleni na mavioni. Huyu daraja lake limeguswa na wanao wakaribisha au maadui zake anawajua, awafanyeje kama sio kuwapiga? Muwe na akili nyie, sijui waandishi wa habari, sijui wa mnanitiaga hasira sometime yani. Waandishi wa habari mjiandae kwenda kulima, kazi ya habari hakuna tena. Unasomea nini wakati rais mwenyewe akiongea anaweka kwenye social media yake? Hivyo vya habari vya kubadilisha vyo vya kilimo. Tunatakiwa tulime, tunatakiwa tupewe soko tuuze bidhaa. Ndivyo vitu tunataka tuvipiganie. Haya, kingine Iran amesema atakiharibu kabisa ni data center. Na wengine watasema data center zinahusikaje? Wao nafikiri ukusanyaji wa taarifa sahihi za Wamarekani na Waisraeli wanazipataje kama sio kwenye data center hizi? Kwa data center zote zilizo Mashariki ya Kati, IRGC wamesema wataziharibu. Just in, Iran launches a strike on Oracle's data center in Dubai, says IRGC. Yes, akina Google, akina nani wote ibidi waharibiwe. Sasa mwenye akili ndogo hawezi kuelewa mambo ya military yanahusiana na data. Hata kwambia unaenda kuhojiwa kwenye kiredio au kitv, anambia sasa Iran anazigusa data center za nini? Kumbe anayekuhoji hana hata elimu ya military. Yeye anatafuta habari tu. Waandishi wa habari, hebu anzeni kujifunza kozi za kilimo bana. Kazi ya habari haipo, haina kazi tena. Yaani unasomea nini sasa? Wakati mwenye habari naye ana chombo chake cha habari. Anakuwekea tu pale. Dunia inahitaji wachambuzi, watu wa kuinterpret wanachosema marais, mawaziri na hao wanasiasa. Wanakuambia maendeleo yanakuja kwa kutumia democracy. No. We need more people who can interpret these codes of these politicians and leaders. Waandishi wa habari hauna tena kazi. Umekaa hapo na maswali yako unaniuliza uliza tu. Doesn't make any sense. Malizia na hivi vichekesho viwili vya Trump na Zelensky. Kichekesho cha kwanza ni cha Trump, anataka kuomba bajeti ya trilioni 1.5. Ni bajeti ya ulinzi. Moja ya sababu kubwa ya anguko la Soviet kwa maelezo ya watu wa Marekani, wachambuzi maandazi yao, kwamba Soviet ilijimilitarize to the teeth, wanao msemo wao Soviet militarized to the teeth, kwamba maanake Soviet iliwaza vita vita sana mpaka ikasahau raia wake, kwamba bajeti kubwa ya Wasoviet ilikwenda kwenye masuala ya kimilitary kuliko kujali raia. Sasa kama Soviet iliyodondoka ilikuwa inawaza sana masuala ya military kuliko raia, Marekani anawaza nini? 1.5 trillion US dollar kwa ajili ya masuala ya kijeshi. Kuna nini? Kupigana na nani? Yaani Marekani angekuwa na akili ni kupunguza maadui. Kwa sababu una uadui na Iran, una uadui na China, una uadui na North Korea, una uadui na Urusi. Alafu unategemea Ulaya ndo akusaidie. Ulaya wameshindwa kufungua HORMUZ. Money does not fight. You need technology and soldiers. Elon Musk ameshawaambia Wamarekani vita na mandege ndege haya yameshapitwa na wakati. Warudi kuwekeza kwenye madrone. Nani baba wa drone? Turudi pale pale Iran. Zelensky naye ameachia kichekesho chake. Unajua Zelensky ni mchekeshaji. Zelensky sijui rais comedian, tuweke hivyo. Niwamalizie na hichi kichekesho cha Zelensky. Ukraine President Zelensky offers to help reopen the Strait of HORMUZ. Ametoa ofa ya kufungua mfereji wa HORMUZ. Kumbuka nyumbani kwake vita hajamalizana na Urusi, lakini ametoa ofa ya kufungua mfereji wa HORMUZ. Huyu ni comedian, kwa hiyo msichukulie serious maneno yake. Ameamua kuchangamsha. Kwingineko bana, Urusi amefanya mazoezi yake ya kijeshi ya nuclear team kwa kifupi ndani ya Siberia kwenye kombora, ili kombora lake hii ni ICBM ambayo ni Yasra ICBM. Sasa sijui hii show off Putin anamfanyia nani, lakini hii ni Nuclear, amesema ni combat readiness of Yasra missile ICBM, kwa maana yake utayari wa kombora la Yasri kama likitokea la kutokea. Unajua wakubwa wana ishara zao eh. Kwa hii show off kidogo watu wameripoti, huyu mzee anamfanyia nani hii? Anawafanyia Ulaya au? Kwa hiyo hii ilikuwa ni show off ya utayari wa kombora la Yasri kama likitokea la kutokea. Kumbuka hii ni ICBM, maana inaweza ikatumwa Washington, ikatumwa Paris, ikatumwa popote pale duniani na ikafika. Putin nadhani anawachangamsha watu wa NATO kwamba especially Ulaya kwamba nyie msipoteze muda, nyie ni mali yangu. Sasa tusemeje? Tanzania wanaojitambua wote, na maanisha Iran, Urusi, China, hawana demokrasia ya magharibi. Demokrasia ya magharibi wachache wanyonye wengi. Demokrasia ya magharibi, kaa hapo, tutakuletea chakula. Mtoto mdogo anazaliwa leo hii akishaanza kutambaa anafanya kazi. Unaniambiaje mimi nikae hapo utaniletea maendeleo? Barabara ya mtaani kwangu iko ovyo na irekebisha, unaniambia ni mali ya halmashauri. Ndugu zangu, we need to change the policy which Mwinyi alizikubali kipindi cha matatizo. Sera zinazoiongoza nchi yetu tulizikubali kipindi tuko hali mbaya. Dunia inapasuka. We need to reswitch to the real policy for Tanzanian. JKT miliki namba moja wa ardhi ya Tanzania. Mmiliki wa pili inabidi aende kwa JKT ndo apewe ardhi. Namba mbili, we need hybrid economy. Period. Nawakumbusha Watanzania ya Oktoba 20 ngapi hatuyataki tena. Njaa sababu ya uhalifu sehemu yoyote ile. Ushahidi ni wapi? Nenda Marekani. Kila binadamu ana bunduki na nyingine ziko store huko. Kwa nini? Kwa sababu riziki ni ya wachache. Tuelimike, sio wasomi.